Unaangalia Juu Media.
Ni muda mwingine tena wa kupata wasaa wa zile 10 kali za soka kutoka Juu Media. Hujambo na karibu katika kipindi adhimu cha zile 10 kali za soka. Tunakuletea takriban dakika 5 za mambo 10 ya Maulid Mbappe kati ya Manchester City dhidi ya Manchester United. Namba 1, this is Manchester City inayofahamika tangu 2016 Pep Guardiola alipopewa jukumu la kuinoa Manchester City. Ukweli Guardiola ni kocha wa mpira. Nakumbuka alikuwa kule Hispania na kuipa Barcelona mataji matatu ya La Liga, na kabla ya hapo kule Bundesliga na kuipa Bayern Munich mataji matatu. Hakika Naode anaendelea kuprove yeye ni kocha wa boli. Namba 2, Manchester City, bingwa wa FA leo tarehe 3 Juni 2023, katika mida ambao ndege wameshatulizana katika vyoto vyao, muda ambao mpira ulibadilishwa kutoka sanaa na sasa kuwa sayansi. Wakati Sheikh Mansuri ameanza kuimiliki klabu hii mwaka 2008, Manchester City walikuwa wameshinda mataji mawili pekee, na la mwisho kushinda ilikuwa ni mwaka 1968. Lakini tangu atue Sheikh Mansuri hapa, mataji 9 ya EPL sambamba na haya mengine ambayo anaendelea kumnyang'anya Manchester United. Hakika mpira ni uwekezaji na Sheikh Mansuri amewekeza Manchester City. Inawezekana kwamba amestahili ushindi katika mechi ya leo. Namba 3, Manchester United wameteseka sana. Manchester City wamepiga mabao mawili kambani. Dhamira ya Manchester City sio kutoa ubingwa tu, bali ilidhamiria kuua, kunyanyasa na kama sio kunyanyapaa. What a performance. Namba 4, Most Valuable Player, MVP wa muda wote duniani, The Big Brain, Kevin De Bruyne, KDB. Akili yake ya mpira ndio inomfanya Sheikh Mansuri aendelee kuona thamani yake ya kuendelea kumuona pale Etihad. Anatafsiri haraka maswali magumu kiwanjani na kutoa majibu. What a play. Namba 5, Gundogan, what a player. Mchezaji mkubwa katika mechi kubwa, Manchester Derby. Uwezo wake binafsi ulihitaji kuipa Manchester City ubabe mbele ya Manchester United. Bonge la bao. Inawezekana Gundogan aliwauliza mabeki wa Manchester United, "How do you feel? How are you?" Wakasema kwamba pressure, pressure, pressure. Namba 6, Bruno Fernandes, kifaru cha kivita, anagusa, anaachia, kiungo wa kisasa mwenye jicho la pasi mzuri wakati wote. Kifua chake kikizidi kujaa pumzi za kutosha, atakuwa na madhara makubwa zaidi. Well done Ruben Dias na Wan-Bissaka. Namba 7, Jack Grealish. Alionekana faida yake pekee kwa Manchester City ni kuongeza idadi ya watu 11 uwanjani. Hakuwa na umuhimu mwingine wa kiufundi kutokana na Wan-Bissaka kujua majukumu yake vizuri. Namba 8, mechi nzuri Walker, Will Play Johnston, pia Akanji. Wachezaji wa Manchester City walikuwa bora kwenye timing ya touch na mdundo wa mpira. Namba 9, mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi yote mawili. Yaani nini utafanya kuzuia katika boksi lako na nini utafanya kufunga katika boksi la timu pinzani. Manchester City wameonyesha nini maana yake na katika ufanisi wa hali ya juu kabisa. Namba 10, Manchester United ni maarufu kila pembe ya dunia. Makao makuu yake yapo Old Trafford, eneo la Greater Manchester. Manchester United imekuwa timu ya kawaida sana, haiogopeshi tena kama kipindi kile ambacho kila ukiiona taa ya Sir Alex Ferguson unaona ushindi ndani yake. Kitu hicho kilianza kupotea tangu baada ya David Moyes kupewa timu. Baadaye pia alishinda Louis van Gaal baada ya kupewa mikoba kuinoa Manchester United. Pia hivyo hivyo kwa Jose Mourinho, na kwa sasa inaendelea kuzama kwa Erik ten Hag. Hakuna zaidi ya kukubali kuadhibiwa na watoto wa Pep Guardiola. Not. Wanauliza kwani kila kocha mwenye kipara ni Guardiola? Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa, anapenda kuniita Maulidi Sharifu Ali, Afrika Mashariki na Kati, chini ya jangwa la Sahara hadi Ghuba ya Uajemi. Wanapenda kuniita Maulidi Mbappe wa Juu Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.